Dozen Selection.
Tuko na FridaAmani kwenye DS right now. Kuna vitu vingi sana nataka nikuambie exclusive. Kuna vitu vitano ambavyo vijui kabisa kuhusiana na Frida. Sijui kama anavijua. Niaje naje?
Salama, freshi kabisa, nimefurahi kukaa tena na wewe kupiga story.
Mzuka.
I am.
Most of people wanafikiri wewe ni baby mama sana. By the way, wanahisi kama una pretend on media. Are you you?
I am baby mama in what way?
Looking very pure, yani zile unajua, yani una act like lakini soft.
Yeah, I'm soft. Na usofti fulani lakini pia nao ugumu. Yaani niko katikati. Sio soft sana, sio mgumu sana. And I don't pretend. Frida ni Frida, utakayekutana naye wapi popote pale ni huyu huyu, habadiliki wala haigizi. Yeah.
Bila ku waste time, Khaligraph Jones alikuposti na caption moja nzito kinoma, na mimi nilichokipenda ni zile comment za mashabiki wakiwa na wengine hawajui kwamba ni Mtanzania, wengine wana think kwamba umetoka labda SA na vitu vingine kibao. Huwa unafuatilia zile feedback?
Yes, sio mpenzi sana kufuatilia comment kwa sababu sitaki zinipime. Lakini nafuatilia, unakuta saa nyingine mtu ana comment ananitag kabisa. Ukiniuliza hapa comment zangu za YouTube ziko ngapi, mimi sikumbuki. I don't, kwa sababu sio mfuatiliaji na sipendi yani kabisa kile kitu ndo kinipime. Nafanya kitu changu na kiamini ni kikali, na nina watu na team na management na watu ambao we can decide this, hichi ni kitu kizuri na kipeleka mtaani, mapokezi ya wao yatakavyokuwa ndivyo ambavyo nachukua. Sio msomaji sana comment. Yeah.
My last interview na best rapper Tanzania Joh Makini amekumention kama ni moja kati ya divas ambao anawaangalia sana kwa upande mwingine, na nafikiri ulirepost ile kitu. Watu wengi wanakusifia na inaishia hapo tu. What next?
I think what next is mimi kuendelea kuonesha ukali wangu na ukubwa. Nadhani inajulikana kwamba I can, na kama inajulikana naweza, inabidi niendelee kuonesha kwa nini naweza, niweze kufikia yale mafanikio ya watu ambao wanaweza. So niko kwenye kupigania kufikia kwenye mafanikio ya watu ambao wanaweza. Yeah.
Uko tayari kudrop radio ili uendelee na rap game, kwa sababu it means kwamba radio inakulia muda wako pia kuconcentrate na kuwa free kiasi,
Ni uongo tukisema radio inanilia muda wangu. Radio ni moja ya sehemu ambazo na enjoy sana. Napenda kufanya hivyo. Mimi napenda kuongea na watu, napenda kupiga story, na that's what I do nikiwa radioni. So for now still ni kitu ambacho nakipenda. Ikifikia time nikahisi kama kweli nimeshindwa, mapenzi yangu yameisha, I'll drop it. Lakini for now it's something that I really love. Yeah.
au baniwi na medias nyingine kwa sababu ya mirengo ile? Unajua Bongo kuna hiyo attitude kwamba bana, huyu yuko radio fulani, hata kama una talent fulani, radio nyingine hazionyeshi kukupa ile love ya kutosha. Au kwako is different?
Kwangu kiukweli imekuwa tofauti sana. Tokea tu nimeanza ngoma ya kwanza, mapokezi yalikuwa makubwa, media zikanicheza. Nadhani ni kwa sababu walianza kuniona kama msanii kabla ya mtangazaji. Watu wengi waliniona BSS, waliona huyu ni rapper, baadaye ndo wakaja wakaniona ni mtangazaji. So bado ile usanii wa FridaAmani wanauchukua. And I'm doing a good job. Yani you can't block a good thing. Yeah.
Ambacho kimefanya nikakuita kwenye hii exclusive ni leo tumetimiza mwaka mmoja tangu marehemu Ruge Mutahaba alivyofariki dunia, si ndio eh? Lakini kwenye siku zake za mwisho hapa duniani alishawahi kukutafuta FridaAmani, akataka kukuchukua, yani kukulelea kama rapper. Is it true?
Yes. I don't think it's safe even to talk about this. Lakini ni mmoja wa watu ambao nilikutana na Ruge, na not mara moja, zaidi ya mara moja. Na tulikuwa tunaongelea, akawa ananiambia ananiona nani kama rapper. Nadhani aliniaminia sana. Kuna kitu itakuwa nilimwaminisha na alikipenda sana. Ni kitu ambacho nakikumbuka. Sababu za kwa nini akikutokea itakuwa ni Mungu aliplani ya kwake, na kwa bahati mbaya tukampoteza, lakini nili experience kukaa naye, ndio maana hata nilikuja nikabadilisha kabisa everything that I had. Kwa kabla ya kukutana naye nilikuwa na mtazamo tofauti sana kuhusiana na rap. Nilikuwa of course ni kitu ambacho nataka kufanya maisha yangu yote, lakini aliniongezea, sijui tuseme nini, kama chakula kitamu alafu kiongezewe nakshi nakshi fulani. Kuna nakshi nakshi aliniongezea. Kuna ile imani alinipatia kuhusiana na muziki wangu, image wise, everything. Yani mtu ambaye aliniona akaniaminia kwa 100%. Yeah.
FridaAmani hatoi wigo mpana kwa producers wengine. Amekomaa na Slim Sali na timu yake anaoisema ni akina Gifted Son, Slim Sali all the time kwenye social media. Is it true?
Huo ni uongo kwa sababu ukifuatilia ngoma yangu Slim Sal nimefanya naye ngoma hii inaitwa Pull Up. Ngoma zingine zote nimefanya ma producer.
Is it your manager?
Yeah, he is my manager.
Kwa Tanzania na manage Slim Sawa. So he's my personal manager. Yeah.
Wanadai kwamba jamaa ana mkono mrefu, zile show zote za hip hop, vilinge, sehemu nyingine kibao hautokei.
Hiyo ina depend na mimi nimetokea vilinge vingi sana. Yani hiyo ni ukweli. Yani kabla ya mimi nimeanza kuchana mavilinge ya Arusha huko. Kwa at some point kwenye life kila unavo move step unahitaji kupata vilinge vingine vikubwa zaidi. So that's my focus for now. Lakini kwenye vilinge mimi natokeaga. G-Boy mimi nimekutana naye kwenye kilinge. Nilienda kwenye show yake akaperform, nikampenda, nikatafuta namba yake nikachukua, nikaanza kufanya naye kazi. Mpaka kesho ukimuuliza G-Boy, I want him to be my artist one day, kwa sababu ni msanii ambaye nilikutana naye nikaamini kwenye kitu alichonacho. Yeah.
Tuzungumzie kidogo kuwepo wako kwenye Dadahood. Umeparticipate kwenye tracks na nini, lakini hatuoni link ya wewe na hao wasanii wengine. Yani mkimaliza Dadahood wote, kila mtu na mishe zake. Kwa nini hakuna collab ya each other?
Kiukweli collab it's something very personal. Collab ni kitu ambacho kinatumia hisia nyingi sana kwa sababu ni muziki. Ili mimi niweze nikakuaminisha Evans mimi ni mnoma, inabidi nikipende sana hicho kitu, wewe lazima tutakichukua. So for now nadhani hatuna hiyo chemistry kubwa hivyo ya kukaa sana studio kutengeneza kitu kizuri. Na lakini pia naamini time ni muhimu sana. Hapo nyuma sikuwahi hata kutegemea nitafanya kazi, tukakutana na wote tukatengeneza kazi, but we did. So baada ya muda I'm sure tutaweza tukafanya kazi kwa pamoja. Yeah.
Kuna bars fulani ulishapita kwenye ngoma yako, so hii story nataka leo. Ulisema ulishawahi kushushwa kwenye stage alafu akapandishwa Young Killer.
Yes. Bana, hii ilikuwa ni kwa Arusha. Kukuwa kuna funga mwaka if I'm not mistaken. Na walikuja wakina Young Killer ndo walikuwa kipindi kile na ngoma ya Diagambe. Wakina John ndo walikuwa sio wanafunga mwaka show, wasanii kibao kibao. Sasa wale wasanii wapya wale wa kuanzia mwanzoni show lianze. Mimi nilikuwa mmoja wao bana. Tukapanda kwenye stage ile ilikuwa stadium. Ndio show ya kwanza mimi watu wengi vile, unaogopa kinoma, performing ile nini. Nikashangaa tu out of nowhere zile shangwe, kwa sababu I'm a girl and I'm rapping. Hiyo ni kitu cha kawaida, lazima shangwe ziwepo. Nikashangaa tu grrr, mic imezimwa, niko pale nimesimama, nilikuwa na kaka yangu. Aya, ilikuwa noma sana. Sitaka nisahau. Afa akapanda Young Killer. So it's still a thing. Yani noma sana.
Kwa kama ngoja uchane tu hiyo, yani utoe sumu.
Of course mimi nazungumza sana maisha yangu kwenye mziki wangu. Kabisa ukisikia, yani hata nikikwambia mimi ni mkali ni kwa sababu ndo ninavyojisikia mimi mkali.
Kuna bars nyingine umepiga, we ni mkali na uigi, yani mimi ni mkali lakini siigi, ni igezelea ama uigi au copy na kupaste.
Hiyo ni two ways. Unajua kwenye bars, marapa, rapa yoyote mzuri, Slim ananiambiaga sana hii, ana uwezo wa kutengeneza maana zaidi ya mbili kwenye mziki. Of course, flow ni za kwangu na si igi, yani sio igi, lakini pia flow ni za kwangu, mimi sijaiga mtu. Yani this is what I do. So you take it. Yeah.
Unaandikiwa sana track na kina Gifted Son, lakini hautoi credit kwa sababu ni wanao wa damu.
Hapana, ukiwaita hata wao wenyewe watakwambia hujawahi kuniandikia. Mimi uniandikie, wewe unanijua mimi. No, by the way sina tatizo na uandishi. I think kila mtu ana uwezo. Unajua mimi na idea yangu na mawazo yangu. Evans una mawazo yako, Gifted ana mawazo yake. Na kumbuka una watu tofauti zaidi hata ya 100 duniani ambao wana mawazo kama hayo ya kwako. Kwa hiyo unavyoandika kitu mziki ni vizuri sana ukashirikisha watu ili uweze kugusa mawazo ya watu tofauti. So mimi ngoma nikiandikiwa, I promise you nitatoa credit. Kwa sina hiyo shida.
Are you comfortable with your work?
100%. Niko very comfortable with my work because it's mine. Yani ni kitu ambacho na nakitumikia. Yani sifanyifanyi tu, natumikia kwa nguvu zote. Yeah.
Slim aliniambia vipi, una plan ya kuchange labda station uende kwenye Big Mo tuone movement zaidi?
Station as vipi yani?
Radio so station ya Reliable.
Ah, no, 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 kiukweli hapana. Yeah. No, yani I am, sijui nikuelezeje, lakini I am happy ninachokifanya.
Au una hide zile movements zako kwamba your next move tusijue, lakini you wish something.
Of course, next move so kila mtu ajue, lakini for now I am happy sehemu nilipofanyia kazi. Kwa sababu pia kuna niruhusu mimi kuendelea kufanya kazi zangu zingine vizuri. Yeah.
Last interview tulikuwa promised kwamba it's back to back issues released, double release, ukasema EPs and something like that. Lakini since last year tumeona imetoka Pull Up, Imekuja ingine kiasi, gap ilikuwepo, umepiga Yes Bana, yani something like kuna vitu vinaenda slow. Management inafeli.
Kwa mwaka jana, it wasn't even about management, it was about me personally. Nilikuwa na nimefikia level ambayo sitaki tu kuachia ngoma. Niliwahi kumwambia Gifted, aliwahi kuniambia, "Frida, mbona uachii ngoma nyingi na una mangoma kibao?" Lakini nikamwambia this is my life. So if na release chochote nakuwa na kipima kama haya ni maisha yangu na yaachia watu wanaenda kuyaona. So what do I do? So kwa mwaka jana ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa najievaluate sana, najitengenezea sana, lakini nilipromise myself kwamba huu mwaka utakuwa mwaka wa kuachia kazi nyingi sana. Watu watanisikia sana kwa sababu na vitu vingi sana vya kutoa. Na ndio maana ulivyoanza tu mwaka, nimeanza na ngoma inaitwa Mimi Nawe. Nimeipeleka mtaani. Sijui nimetokea challenge nimefanya. I want people to see my talent for this year. So yeah.
Ulishai kuzungumza ukasema Minali is your girlfriend.
Of course, one of my good friends ever. Yani Mina sijui nikuelezaje. Sio, she's not even my girlfriend no more. She's my sister. Tuna hiyo level. Yeah.
Okay, hangouts za wasanii kwa wasanii na hii battle ambayo inaendelea, watu kutaka kuwa A-list artist all the time, si ndio? Kila rapper nikimgusia kuhusiana na female rappers ambao wanafanya vizuri, Frida unapata ka nomination fulani kwamba bana Frida, Frida, Frida. Unazifanyaje kazi hizi comments? Yani I wish to know today.
Hizi comments kiukweli ni nzuri na zinazidi kunipush, zinazidi kuniongezea. Unajua hata kama ni mfalme wanasemaga anaambiwa pia nyumbani, oya, ongeza hapa, ongeza pale. So I feel like ni comments ambazo zinanisaidia kuendelea kunionyesha kwamba watu wanaamini kwenye kile kitu ninachokifanya. Na nashukuru sana to all the rappers ambao wamekuwa wakinitaja, wana comment kwenye my accounts, everything. It means a lot kwa sababu mimi nimekuwa nikiwatizama. Ukisema mtu kama Joe, akina Mwana FA, Professor J, ni marapa ambao mimi watazamia long time. Alinitaja, what was his name? Nura. Yani alivyonitaja ile siku ile nilipata shock kwa sababu if you know how much I love Nura, ile ilikuwa tukio kubwa sana. So I think I'm doing good and I'm
So kwamba Big Chao labda alipenyeza namna kwa sababu is your workmate.
Hapana, hapana. Na hata mimi sipenyezewi jambo. Ila watu waendelee kuamini kwamba mimi naweza kupenyezewa jambo. Muda bado upo mrefu, tunaendelea kufanya vitu vingi na kitu kizuri naamini kwenye kile ninachokifanya.
Nipe mood baada ya kupokea simu kwamba utashiriki kwenye Wapolo Remix.
Yeah. Haya, ilikuwa noma sana. Alinitumia message jina yako, oi, pull through kwenye Wapolo Remix. Nikamwambia, eh? Kwa sababu nilikuwa nimeenda Kenya. Nikawa nimekaa na one of my friend anaitwa Kevin Provoke, ambao Kevin Provoke ni kama manager au producer wa Ecstatic. Akaniambia Ecstatic amechana kwenye Wapolo Remix. Nikasema jamani, mimi I should be in it jamani, Mtanzania niwepo. Out of nowhere nikasikia nimetajwa. Alafu pia Ecstatic kwenye kuchat zangu piga story akanambia I'm thinking of coming kwa ajili ya kushoot Wapolo Remix na nini, akawa ananielezea kwa sababu ni mwanangu. Nilipokuja kutumia na mimi message ya kwamba ni fresh unaingia kwenye Wapolo Remix, it was such a big deal, nilifurahi sana, yeah.
Na ilikuwaje? Uliwasikiliza kwanza waliopita ama ulichora kitu chako ukang'oa?
Hatukupewa kusikilizana na mtu yoyote. Mimi nilitumia tu beat nikaenda zangu Tongwe nikarekodi. Na afu ni moja ya ngoma ambazo zilinisumbua. Yaani kuna kunitesa fulani kulitokea kwenye ile ngoma. Sijui kwa nini lakini ilinitesa fulani. I think ni kwa sababu nimefanya ngoma it's Wapolo, niko na wakina Joe, wakina nani, yani hao watu mimi nimewatazama muda mrefu sana. So ni ngoma fulani ambayo nilitumia nguvu nyingi sana kutengeneza. Usually I don't do that, yeah.
Kitu gani kinaboa kwenye life la rap, especially kwa diva kama on this industry sasa?
Comparisons tu. Yani keep on making me kwenye kaboksi fulani hivi kadogo, kadogo sana ka female rap. I don't like that box.
Nani wa kukutoa sasa hapo? Yani that's why I like it, man. Yani unaona kama wanakubana sana kucompare kwamba ni female rapper, female rap. Nani wa kukutoa sasa uende kwenye A-list?
Najitoa mwenyewe. Ukisikia kwenye Yes Bana Challenge nilichokisema, hata hao majamaa wanikuti no way. Yani hao making hao. I'm killing even kings, which is true. Yani it's about time to because I feel like hiyo female rapper hiyo sikatai, I'm a female and I love being a female, lakini kila tunavyoekana hiyo ni kama wanataka kunidogosha.
You cannot do that. I'm
So that means kwamba una uwezo wa kufanya zaidi ya rap.
100%, 100% man, 100%. Yani I'm sure nasema class ukiniweka kwenye level fulani hivi, wanaume fulani hivi nakalisha sana yani. Yeah.
Khaligraph alishai kucheck labda DM or whatever, akakwambia chochote ambacho labda kilikuwa kina hivyo, au baada ya kutoa Yes Bana, feedback imekuwaje for East Africa countries?
Feedback ni nzuri sana. Mi Khaligraph didn't follow me, so he just followed me. Yeah, so yeah, alicomment vizuri. Hatujaongea kwenye DM or anything. But then again, you never know. So yeah.
Watu walikuwa wanauliza why Khaligraph imekuwa easy sana nyie kufanya ile. Ni beats mlipenda, mlimpenda msanii, mlipenda lyrical issues au mlipenda nini? Kwa sababu kuna track za bongo zinatoka, mfano nyingi nyingi tu zimetoka za bongo, ila haikuwa fast, yani ni ngumu sana kuona watu wanaifanyia challenge yake na nini, au ni aje naje?
Mimi when it comes to challenge nafanya kitu kutokana na ukali wa hicho kitu na hisia zangu. Mi nimewahi kufanya challenge ya Young Lunya. Ile verse yake ya kwanza ile kabisa aloifanyaga. I did a challenge kwenye ile. Sio kwamba Young Lunya alikuwa mkubwa, no, he was just a kid anaye rap na ni mkali, katengeneza kitu kizuri. That's what I do. Ni kama mimi ngoma yangu Aminawe imefanya challenge na watu wengi sana. Not kwa sababu it's how you feel about it. So mi nilivyoisikiaga beat ya Yes Bana, I loved it. Then nikaona kuna challenge and of course I'm gonna kill it. Yeah, I did it.
So you mean that kwamba brothers na wenyewe pull up kidogo hizo beats zao ziwe interested for the rest.
It's not about them beat kuwa kali au nini. Kwa mfano mimi na verse niliwahi kuchana ya ilikuwa ni ya weusi ile unanifanya ni sijui ndio hiyo, I don't know, like sikumbuki vizuri, lakini niliwahi kuchana kuna verse fulani hivi ile Zanzibar da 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 kwenye beat hizo. So kwa hiyo it's how you're promoting your stuff. Yeah. Yeah.
People out there, talk to them.
Oi, asanteni sana kwa love, it's big. I'm grateful. Endeleeni kunisupport. Unaweza kunifollow kupitia Instagram kama FridaAmani Official. Waambie mtaani mi mnoma.